Uhali gani mpenzi mtazamaji wa STV Online Media, mahala popote unapoendelea kutufuatilia ndani na nje ya nchi. Leo tunakuletea makala maalum inayohusu Mzee Masanja Inundo, mganga wa tiba asili aliyefariki dunia na akazikwa akiwa amekaa, ili kuenzi mila tamaduni za waganga na watemi. Fuatilia hadi mwisho simulizi hii ili uweze kujifunza masuala muhimu ya mila na desturi za hapa nchini Tanzania. Hii ni STV. Tuanze na makala hii. Mzee Masanja Inundo aliyefariki dunia mwaka 2024 akiwa na umri wa miaka 83 alikuwa mkazi wa kijiji cha Damidami, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu, na mganga maarufu wa tiba ya asili. Aliheshimika sana katika jamii kwa ujuzi wake wa jadi wa kutibu wagonjwa na kuhudumia watu kupitia tiba za asili za mitishamba. Mzee Masanja Inundo alikuwa maarufu sana na alijulikana kwa kushikilia utamaduni wa jadi na mila zilizopitishwa na mababu, akiwakilisha kikamilifu hadhi ya heshima za waganga wa jadi kupitia kabila la Wasukuma. Tanzania kuna makabila zaidi ya 100, huku kila kabila likiwa na mila, desturi na utamaduni wake katika kuendesha shughuli za kusherehekea na misiba. Katika heshima ya kuenzi urithi wake wa kitamaduni wa Kisukuma, Mzee Masanja Inundo alizikwa kwa namna ya kipekee akiwa amekaa. Mazishi haya ya kipekee yalifanywa ili kuendeleza utamaduni wa waganga wa jadi na watemi katika jamii yake kupitia kabila la Wasukuma. Kwa njia hii, Mzee Masanja Inundo ameacha alama ya kudumu akiwakumbusha wengi umuhimu wa kutunza na kuenzi mila za kitamaduni na kuthamini maarifa na asili yaliyokuwa sehemu ya maisha yao ya vizazi vingi vilivyopita. Kutokana na umahiri wake, alitambulika kama nguzo ya utamaduni wa jadi wa waganga wa tiba asili na watemi, ambapo amekuwa sehemu muhimu ya jamii kwa vizazi na vizazi. Hapa nakusimulia mazishi ya mzee marehemu Masanja Inundo. Katika kuenzi mila na tamaduni za asili, mazishi ya mzee Inundo yalifanyika kwa namna ya kipekee, akizikwa akiwa amekaa katika kijiji cha Damidami huko wilaya Bariadi. Mazishi haya ya kitamaduni huendeshwa kwa heshima kubwa kwa waganga wa jadi na watemi, kuonesha kwamba hata katika kifo wao bado wanaendelea kuwa kiungo muhimu kwa jamii. Taratibu hizi za mazishi zinalenga kuenzi urithi na mchango wao wa pekee kwa jamii, huku ikiashiria kuwa Mzee Inundo ataendelea kuwa mlinzi na kiongozi wa jamii hata baada ya kifo chake. Mazishi ya Mzee Inundo yalihudhuriwa na watu wengi, Kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi, huku wengi wakitamani kuona mazishi yao yanavyofanyika. Wananchi katika kijiji cha Damidami na maeneo ya jirani walifika kumpa heshima za mwisho kwa kumuaga na kumsindikiza katika nyumba yake ya milele. Haikuwa tukio la mazishi, bali pia nafasi ya kukumbuka mchango wake kwa jamii na urithi wa tiba asili ambao ameuacha kwa kijana wake. Siku ya mazishi, hali ya hewa ilikuwa ya mvua. Mawingu yalitanda na baadaye mvua kubwa ikanyesha, wakati Mzee Masanja Inundo akiwa anawekwa kaburini. Ndiyo, wakati mvua hiyo ikinyesha, radi ilisikika ikipiga, ikiongeza uzito wa tukio hilo na kutafsiriwa na wengi kuwa ni ishara ya nguvu ya Mzee Inundo katika tukio hilo. Wakati Mzee Inundo akisindikizwa kuelekea kwenye nyumba yake ya milele katika makaburi ya kifamilia, mvua na manyunyu ilikuwa ikinyesha mpaka kumalizika kuhifadhiwa kwake. Hapa nakusimulia kazi ya uganga kuachwa kwa kijana wake, Dr. Sayi. Mzee Inundo alikuwa na ndoto ya kurithisha kazi ya uganga kwa mwanawe Sayi Inundo, ambaye amekuwa akifundishwa na kuaminiwa, kuandaliwa na kurithi taratibu zote za kuendeleza huduma za tiba asili. Baada ya kifo cha baba yake, Sayi alipewa jukumu rasmi la kuendeleza kazi ya uganga, akitawazwa na kupokea baraka kutoka kwa waganga wenzake. Hili lilikuwa ni jambo la kipekee sana, kwani utaratibu wa kurithisha uganga unafuatilia mila na desturi maalum ili kuhakikisha kwamba mwana anayepokea jukumu hilo ana uwezo wa kulinda na kudumisha ujuzi wa tiba asili ulioachwa na marehemu. Sayi, kwa mujibu wa utamaduni, alilazimika kupitia baadhi ya taratibu na mafunzo ya kipekee kutoka kwa waganga wazoefu, ambapo alimhakikishia kuwa ameandaliwa vyema kwa kazi hiyo. Moja ya taratibu hizo ni kutokulia siku ya msiba na wakati wa maziko, kusindikizwa na ngoma huku akipigiwa vigelegele na waombolezaji waliohudhuria msiba huo, wakiwemo akina mama. Tukio hilo la kupiga vigelegele lilianza tu wakati waganga wa tiba asili wakiwasili katika familia ya Mzee Masanja Inundo, na shughuli zote zilizofanyika hapo katika kumwandaa Masanja Inundo kabla ya kuelekea kwenye nyumba yake ya milele. Vigelegele vya kina mama vilipamba msiba huo hadi wakati anatolewa ndani ya nyumba na kupelekwa katika nyumba yake ya milele. Vigelegele vya kina mama vilikuwa vikisikika ikiwa ni mapambo, ikiwa ni sehemu ya nderemo na mapambo ya msiba huu. Ndivyo ilivyo. Pia alitakiwa kuongoza sehemu ya nyimbo za kumsindikiza baba yake, Mzee Masanja Inundo, huku akipiga ngoma ya asili na kupuliza kifaa maalum kilichokuwa kikitoa sauti ya kipekee mithili ya pembe, lakini hili halikuwa pembe, Bali ulikuwa ni mti maalum uliokuwa umechongwa maridadi, ukawa na tundu katikati, ikipulizwa, e bwana e, utapenda kusikiliza. Alifanya hivyo na kucheza kaburini, tena juu ya kaburi kabisa, huku akiwa amekanyaga juu ya kaburi la baba yake, akiwa naimba nyimbo za utemi na mambo ya uganga wa tiba asili. Usichoke kuendelea kusikiliza hadithi hii na simulizi ya tukio lililotokea, ambapo STV Online Media ilihudhuria maziko hayo na kushuhudia hiki ambacho ninakisimulia hapa. Kazi ya uganga kwa waganga wa jadi haikuwa tu tiba ya magonjwa ya kimwili, bali pia kiroho, na hivyo kujitolea kwa Sai kumetafsiriwa kama ishara ya kuendeleza urithi wa baba yake na kulinda jamii. Hapa ninakusimulia sasa ushiriki wa waganga wenzake katika mazishi ya Mzee Masanja Inundo. Katika kuenzi mchango wa Mzee Inundo, waganga wenzake kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Simiyu walikuja kuhudhuria kwa wingi kushiriki katika maziko hayo, wakiongozwa na mila na desturi za kabila hilo la Wasukuma. Walifanya taratibu maalum za kimila za kumuaga mganga mwenzao, zikijumuisha sala za kiimani na matambiko ya kipekee yaliyokusudiwa kuhakikisha kwamba roho yake inalala kwa amani katika kaburi na jeneza alilotengenezewa maalum la kukaa. Je, ulishawahi kuona jeneza la kukaa? Endelea kusikiliza. Ushiriki wao haukuwa tu wa kimazishi, bali pia kama njia ya kuonesha mshikamano na kuenzi kazi ya kipekee ya mganga huyu ambaye alikuwa kama mwalimu kwa wengi wao. Naam. Kwa kushirikiana na wananchi na familia ya marehemu, waganga hawa waliweza kuhakikisha kwamba maziko ya Mzee Masanja Inundo yanafanyika kwa heshima na kufuata mila na desturi za Kisukuma zinazostahili. Ndio, walitumia fursa hiyo pia kutoa somo kwa jamii juu ya umuhimu wa kuenzi mila za jadi na kuthamini mchango wa tiba asili kwa jamii. Hapa nanukuu kauli mojawapo: "Sisi ni Wagalu, tumeendesha mazishi haya kwa kufuata mila na desturi za uganga. Kwenye mazishi haya haturuhusiwi kulia, bali ni kufurahia maisha ya Mzee Inundo," amesisitiza mmoja wa waganga wa tiba asili aliyekuwa anaongoza maziko hayo. Hapa sasa nakusimulia mchango wa Mzee Masanja Inundo na urithi aliyouacha kwa mwanaye Sai. Kwa kifo cha Mzee Inundo, kijiji cha Damidami na jamii nzima imepoteza nguzo muhimu ya tiba asili, lakini pia imepata urithi wenye thamani.
Alikuwa akiheshimika kwa sababu alitumia maarifa yake ya tiba asili kusaidia kuponyesha watu wengi, amesema Mabula Masai, mmoja wa waombolezaji. Mbali na tiba, alitoa ushauri na kuwaongoza wanajamii kuhusu masuala ya maisha, afya, ulinzi wa wanyamapori na hata utatuzi wa migogoro baina yao na jamii inayowazunguka. Urithi wake umeendelezwa kupitia mwanaye Dr. Sayi Inundo ambaye sasa anachukua nafasi yake kama mganga wa jadi, akiahidi kulinda na kudumisha maarifa hayo kwa manufaa ya kizazi na kizazi. Naam, ndio. Maziko ya Mzee Masanja Inundo. Wanawake, vijana, wazee wa kike na wa kiume walikuwa ni sehemu muhimu ya maziko ya Mzee Masanja Inundo. Vigelegele vilivyokuwa vikirindima katika eneo hilo, wanawake waliokuwa na watoto, wakati wa mvua ikinyesha, walijifunika nguo tu, kanga, na hawakuweza kuondoka kukimbia mvua wakati maziko yakiendelea. Waliendelea kupiga vigelegele wakiwa wamebeba watoto, wengine mikononi, migongoni, huku wakiwa wamejifunika nguo na wakati mvua ikinyesha. Tunajifunza nini katika maisha ya mwanadamu na simulizi hii? Ni muhimu jamii tukaishi kwa upendo, kuthaminiana na kuheshimiana. Haujui nani atakuwa msaada wako kesho. Usimdharau mtu. Hii ni simulizi ambayo imeletwa katika kipindi hiki cha STV Online Media. Maziko ya Mzee Masanja Inundo marehemu yaliyofanyika mwaka jana 2024 huko kijiji cha Damidami, wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu. Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali zinazojiri katika channel yako ya STV Online Media, na ili uweze kupata habari mbalimbali zinazoendelea kutokea ulimwenguni, usiache kusubscribe kwenye alama yako ya kengele. Makala haya yameandaliwa na Constantine Matias na kusomwa nami Sitatuma. Endelea kufuatilia STV Online Media ili uwe mtu wa kwanza kupata habari mbalimbali zinazojiri kote ulimwenguni. Usiache kusubscribe katika alama ya kengele, bonyeza pale ili kujiunga moja kwa moja na kituo hiki cha matangazo cha STV Online Media. Mimi ni Sitatuma na hii ni STV.